27 inasema mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Usizini.
28, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hii imekaaje, mchungaji?
Hiyo kwa kila mtu ni ngumu. Hata kwa pastor, bishop ni ngumu kwa sababu sisi wote ukimwangalia mtu utakuta tu moyo umemwelekea.
Na hii 29 inayosema jicho lako likikukosea ling'oe ulitupe mbali nawe.
Sasa wewe umefuatilia nani ameng'oa? Wote wanayo. Uone kama mambo ya sheria ni magumu. Mambo ya sheria ni magumu. Ngoja niwaonye pia nye watu ambao mnakazia sheria, tunataka tuone hamna viungo. Maana kama wewe unasema usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye, na amesema jicho lako likikukosesha ng'oa, mdomo wako ukikukosesha ng'oa. Kama we ni askofu kweli wa kweli, we ni mchungaji wa kweli, basi tuone kuna kiungo. Ina maana hakuna siku ambayo umewahi kunani kweli kiungo kikakosesha, mbona unavyo vyote? Maanake ujue ya kwamba hiyo sio injili ya kweli. Na Wagalatia inasema mtu yoyote atakayehubiri injili nyingine tofauti na hii na alaaniwe, tena alaaniwe milele. Hivyo vitu hivyo kata kweli. Kama we ni kweli, we ni wa Mungu kweli, tunataka tuone viungo, la sivyo usarenda kusema nimeshindwa, ili sasa tukuonyeshe huyu Yesu wa kweli aingie ndani yako. Shalom, shalom. I love you. Thank you so much. Amen.